Hii ndio Simba tunayojua miaka yote na ndio tulikuwa tunaipigania miaka yote. Simba yenye nguvu, Simba yenye kuleta matumaini, Simba yenye kuleta ushindi. Hii ndio tulikuwa tunategemea sisi wana Simba. Simba hajawahi kushindwa mechi ngumu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bana, umependeza uzi wako mzuri, sanda yako, na umeweza kumpopoa Al Ahli Tripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nguvu ilikuwa wapi? Simba iliweza kujijenga wapi kiasi cha kupata ushindi mnono hapa nyumbani, lakini kutoka sare katika uwanja wa ugenini?
Nguvu ya Simba siku zote Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla ni mashabiki wake. Tumejaa kwa wingi na maandalizi mazuri ya uongozi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi wa klabu ya Simba. Hiyo chote ndio imekuwa chachu ya Simba kufanya vizuri. Ni mambo ya muda mrefu tulikuwa tumeshindwa kuyafanya ya namna hii. Sasa tuna timu bora yenye ushindani, iwe giza, iwe jua, iwe mvua inanyesha, Simba anashinda.
Magoli yamefungwa, magoli ni mengi. Goli la nani ambalo kwako unasema limekuwa ni goli bora, ni goli zuri kwa siku ya leo?
Goli bora ni siku zote ni ile goli la tatu. Goli la tatu limetengenezwa vizuri na mmaliziaji amekwenda kukutana na beki mbili tatu mpaka golikipa kawahamisha golini, anakwenda kupiga chuma cha tatu. Kwa wastani goli la tatu lilikuwa goli bora, lakini nishukuru sabu ya mwalimu aliyofanya ni ya kitaalamu sana, kwa sababu katoa watu wawili, watatu, kaingiza midfield mbili, kaingiza striker mmoja. Kwa hiyo tulikuwa vizuri sana, tulikuwa vizuri sana kwa leo.
Ulikuwa huna mashaka tulipofanya mahojiano nawe kuhusiana na gemu ya hii leo, na ulikuwa una uhakika Simba Sports itakuvusha kwenda nchi ya ahadi. Sasa ni makundi, mzee Masatu, unadhani Simba ya Fadlu inakwenda kuwafikisha mahala gani wana Simba Sports?
Nina imani kama wana Simba, Simba kutana mechi ngumu yoyote kwenye shirikisho kama hii. Shirikisho barani Afrika nimesema mechi hii ilistahili kuwa ya fainali ama nusu fainali.
Hii ya leo
Hii ya leo ilistahili kuwa fainali au kuwa nusu fainali. Kwa hiyo sisi tunajiamini, na Simba ukitaka kujua bora, mpe timu ya maana, timu inayofundishika yenye kujua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo sisi hapa tutoke.
sasa ile kiu yenu ya kufika fainali, pengine labda kulitoa kombe la shirikisho barani Afrika, ukawa ndio mlango sahihi wa Simba kutokea kwa ajili ya wenyewe kufanya yale ambayo wameweka kama sehemu ya malengo yao.
Mazumuni ya Simba na nia na matarajio ni kuchukua ubingwa wa shirikisho. Hiyo ni nia ya mwana Simba. Hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba wana Simba wanahitaji kikombe mwaka 2025 kije Tanzania. Hii ni na imani kwa timu kama hii, brother, mlete yote. Mlete yote. Mlete yote.
Majina makubwa ndani ya kikosi cha Al Ahli Tripoli, licha ya kuwa wamefanya usajili mkubwa kulikoni Simba, lakini Simba performance yake wameweza kudhihirisha kuwa ni wakubwa wanapokuwa nyumbani. Nini ambacho kimeipa Simba ubora zaidi kulikoni gharama ya usajili ambayo tulikuwa tunaisikia kutoka kwa Al Ahli Tripoli ukilinganisha na kikosi cha Simba Sports?
Kwamba Al Ahly amepata, Al Hilal Tripoli kapata bahati. Simba ni kubwa zaidi kuliko Tripoli. Kwa sababu gani? Simba kwa ubora barani Afrika ni ya sita. Unapozungumzia klabu ya sita barani Afrika, Simba ni bora zaidi. Haya ni maneno yanapandikizwa na watu tu kwamba kusema kwamba Simba kwamba haina wachezaji bora. Simba ina wachezaji bora wenye uwezo wa kucheza mechi ya aina yoyote kwa ubora wote kama mlivyoona leo.
Umeenjoy mzee Masatu?
Nimeenjoy, wana Simba wote wameenjoy sana sana sana.
Licha ya hivyo tumemwona Elia Mpanzu amevalia uzi wa mnyama, kaja uwanjani kushuhudia mnyama nini anafanya, lakini uzi aliovaa nyuma kaandika jina. Wana Simba mnazungumziaje? Mmempokea kwa mikono miwili?
Mwaka huu nimshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana mzee Gulamu amnyang'anye Mo sasa ufunguo, atamfrisi kwa sababu amebaki mchezaji mmoja. Sisi tulikuwa tunajua Mpanzu, tunajua ndani ya ardhi yetu, lakini amebaki mmoja, siwafiki. Piga ua, garagaza Feitoto anavaa jezi nyekundu ya Simba. Feitoto anacheza Simba. Tuombe Mwenyezi Mungu atuombe afya njema. Mohamed Mo ni tajiri namba moja kwa vijana barani Afrika. Ana hela ya kuchota, ataingizwa chumbani achote hela mwenyewe, atamwambia zimetosha.
Wachezaji wetu wameweza kujituma kucheza mpira mzuri sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu pia utimamu ambao walikuwa nao wachezaji pamoja na mbinu walizokuwa nazo Fadlu Davids. Tuliweza kupata goli la kusawazisha, tukalevel ikawa scoreboard ikawa 1-1. Baadaye tukaongeza goli la pili pindi cha kwanza ikawa 2-1. Mapumziko nikawaambia watu tunataka kuongeza goli lingine tutakuwa na 3-1. Watu wengi hawakuniamini, Alivyokuja kufanya mwalimu akamtoa Kibu Dennis, akaingiza kina Fabrice Ngoma kwanza kuziba katikati, akamuingiza Barua. Ndio maana mpira wakacheza kwa kukabia chini kwenye low line. Akauchukua beki Kramo Shamo, akapiga pasi ndefu na pinpoint pass, akachukua Ateba, akapiga kimo cha mbuzi, akachana kwenye pembe, goli la tatu. 3-1, 3-1, 3-1. Simba tunaingia hatua ya makundi, tunachukua hela za kafu. Sifa na pongezi zote ni kwa Mo Dewji na viongozi wenzake kumleta Elia Mpanzu.
Tatu, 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 tatu.
Tunaenda hatua ya makundi. Timu ngumu kule ni Zamalek. Na imani Simba tunaenda finali. Kabla ya jana asubuhi, kwa maana juzi jioni, niliwaambia itakuwa 3-1. Na tulijitahidi kama kamati kufuta goli moja, ilishindikana mpaka leo saa 10 alfajiri. Kwa hiyo tuliona kwamba kama watafunga wao, sisi ndo wakianza kufunga sisi tuna mimina ya kutosha.
Performance ya Leonel Ateba licha kuwa goli lake la pili limeweza kukataliwa, unaizungumzia vipi kwenye siku ya hii leo? Moja kati ya mchezaji aliyekuja dakika za jioni kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini anaonyesha nini sababu ya yeye kuwepo Simba?
Leonel Ateba ni complete striker, anacheza 10, anacheza 9, anacheza 7, anacheza 11. Inahitajika namba 10 ambaye ni versatile player ambaye anaweza kumlisha pasi za mwisho ili Ateba aweze kuiandikia Simba magoli mengi zaidi. Kabla hajaja nilipopata tesi zake kufuatilia nikaona alitoka Kameruni mechi 40 na goli 48. Nikaona huko alikotoka mechi 11 assist 10, mechi 3 assist 4 goli 1. Kwa nikajua akija Simba tuenda kupata msaada wa magoli mengi na assist nyingi. Niwapongeze uongozi, niwapongeze benchi la ufundi, niwapongeze wachezaji. Tumeingia hatua makundi kwa kishindo.
Ugumu ulikuwa wapi ardhi ya ugenini kiasi cha Simba kuweza kumaliza shughuli yake kwa yeye kuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Ndio tafsiri yenyewe ya ukubwa na mkubwa anamalizia michezo yake nyumbani, au kuna la ziada ambalo Simba Sports wamelifanyia marekebisho na wameweza kuondoka na ushindi mnono?
Ugumu wa mchezo ugenini ulikuwa kwa mchezaji mmoja ambaye anayeshindwa kufikiria kwa haraka haraka, anaitwa Joshua Mutale. Joshua Mutale anatakiwa kabla hajapokea pasi au ashafikiria atapiga pasi wapi. Kwa hiyo akipokea mpira anakaa sekunde 2 bila kuchukua maamuzi sahihi. Ndio maana tulichelewa kuchukua pointi 3, kuchukua magoli tukiwa ugenini. Lakini awali na yote kwa yote, nashukuru Mungu tumeshinda, tumeingia hatua ya makundi.
Katikati ya uzuiaji, huku back four ina bwana mkubwa Shema Fondo akipea na Hamdazaki Hamza ambaye bahati mbaya hakumaliza mchezo vyema leo, lakini alikuwa bora kufanya blocks, alikuwa bora kufanya interception, very compact, nimependa sana. Lakini angalia namna ambavyo Diblo Fernandes Mavambo pamoja na mgeni rasmi wa mashindano Yusufu Kagoma namna amecheza. Huyu Kagoma aheshimike kuanzia leo. He is a star, he is a Tanzania star, ni star kuanzia leo, na watu tumempigia makofi kweli. Kagoma alipaswa kuwa mgeni rasmi wa mchezo. Pigeni makofi kwa Kagoma, pigeni makofi kwa Kagoma, pigeni makofi kwa Kagoma. Huyo anafaa kuwa kweli mgeni rasmi wa mchezo. Angalia ambavyo alikuwa bora leo kwenye eneo lake la uzuiaji kama kiungo cha chini, kuwalinda back four sio rahisi. Angalia ile kiungo yao ilipopotea katikati pale, ilikuwa rahisi yeye kuzuia mipira yote ambayo alikuwa anaanzia katikati, na wao wakaona haiwezi kuwa nyepesi kupita kwenye eneo la katikati, wakawa wanatumia mipira mirefu, long balls, kushoto na kulia.